CAF nilikuwa na chat naye mchana, ananiambia Yanga dhidi ya nani wale ASEC Mimosas. Mpaka sasa hivi, mpaka jana nilikuwa na chat na rais wa CAF, anasema wananchi mpaka sasa hivi pigieni kwenye nusu finali, huku kwenye robo finali mikononi mwa nani wale mwa ASEC Mimosas. Sasa yule ASEC Mimosas nikimwangalia, master katoka kule kule mgujini mguu shetani Azizi Ki Black Footers katoka kule, Pacome Zouzoua anawajua vilivyo. Kwa mimi wale mabwana mpaka sasa hivi niwaambie wananchi, draw ya kesho wakiwa wanasikilizia ile draw wakati napigwa pale, wachukue na soda wanakunywa kabisa na mwagilia moyo kwamba mpaka sasa hivi bwana, hawa watoto kwetu sisi hawafurukuti kwenye robo finali. Ila mimi shida yangu na waonea huruma watoto wa Mudi. Nimechati nao CAF usiku wa jana kuamkia leo, wanasema yule Simbilisi mikononi mwa Mamelodi. Sasa je, mtoto wa Mudi na pira lake lile cha kubanga cha kubanga anakwenda kutoka kwa Mamelodi jamani, kwa pira lile bovu lile jamani, anakwenda kutoka kwa Mamelodi. Yani mpaka sasa hivi waambieni watoto wa Mudi bwana, mikononi mwa Mamelodi. Alafu mimi hapa mpaka sasa hivi mikononi nani? ASEC Mimosas. Kwa unaona, tunaona sasa robo finali hii, tunaona mtoto wa Mudi anakwenda ameshaingia kwenye shimo alolizoea ama ameingia kwenye nyumba aliyoizoea. Robo finali ile ile. Kwa tuambia watoto wa Mudi mbio zao, mbio za wanasema mbio za nini sasa ishao sakafuni. Mtoto wa Mudi robo finali aliyoizoea kwenye nyumba aliyoizoea kashafika tayari. Unafikiri anakwendaje kutoka kwa Mamelodi kwa pira lile bovu lile? Lakini mimi kwa ASEC Mimosas, mimi sasa hivi mimi napigia nusu finali. Kwa hiyo niwaambie ndugu wananchi,
Kwamba umejipangia ASEC.
sio nimejipangia. Unajua mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la CAF la kujitegemea.
Kwa nini umekimbilia kwa ASEC?
Kwa CAF nilikuwa na chat nao mimi. Juzi nilikuwa na chat nao CAF. Wananiambia wewe sasa hivi mwagilia moyo tu. Kwa matokeo ya kesho wewe tayari ushakuwa nao, waambie na wananchi, wananchi mikononi mwa nani? Mwa ASEC Mimosas au ASEC Mimosas mikononi mwa wananchi. Yaani mimi mpaka sasa hivi sina pressure. Watoto wa Mudi ndo wana kiwenge. Huko kwa Mamelodi unafikiri unakwenda kwa. Yaani mtoto wa Mudi akidondoka kwa Mamelodi kafa, akidondoka kwa Al Ahly kafa. Yaani yule mtoto wa Mudi anapasuka kila mahali. Nimekwambia mimi kwa sababu kwanza mimi mpira ambao napiga pira uinome baba mkanye mwanao. Kwanza mimi nimeshakuwa tishio mpaka sasa hivi. We nani alikuwa anaamini kama Belouizdad ongeza kumfunga goli 4 pale Benjamin? Nani? Alafu ni mechi ambayo inakwenda kuamua kwamba atakayempiga mwenzie nyingi nyingi hapa ndio anafuzu moja kwa moja. Kwani mimi kilichoniokoa ni nini? Baada ya kumgalagaza nyingi nyingi. Na hiyo ndio faida ya kumgalagaza mtu nyingi nyingi. Kwa mpaka sasa hivi mimi nimekuwa tishio, mpaka nimesababisha maafa kwa wale Belouizdad. Usiku ule ule saa 3 kocha ule wamegudulia mbali. Yanga ni hatari. Kwa unaona jinsi gani hata hao Mamelodi, mimi Mamelodi tena mtoto wa Mudi kama wale nani wale CAF wale. Hiyo si nimekwambia mimi hasa kimbaka sasa mikononi mwangu. Nikiona mtoto wa Mudi kapangiwa na Mamelodi, nikiona nalia sana. Naambia CAF wafanye the big the change. Kwamba mimi wanipe huyo Mamelodi na nimeogopa mtoto wa Mudi, alafu mimi nimchukue wanipe nani hasa nani Mamelodi, alafu mtoto wa Mudi tumpe Aseki. Kwa sababu nikikumbuka mtoto wa Mudi na Aseki, nakwambia kapelekewa pila uinome ulimi umemtoka kama ndala. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye mechi za kimataifa zake ni robo finali. Alafu sisi malengo ya kwetu sisi yalikuwa makundi. Sio robo finali. Huku tumeingia kwa sababu ni wakubwa tu. Sisi ilikuwa ni hatua makundi, hatua makundi tumevuka sasa robo finali. Robo finali tunakwenda kuvunja nusu finali, nusu finali tunavunja finali, finali kombe. Hii Yanga ina mafanzi kaka.
Rais kasema fainali anacheza Al Ahly na Mamelodi, lakini wa Yanga Hersi Saidi wakati mmeenda Misri pale akasema fainali tunamwaga Mamelodi pamoja na Al Ahly.
Na rais gani kwanza rais? Anasema yale maneno ambayo yani wale kawaingiza chaka, yani wale kawaweka upunguwazi, yani wale kawaingiza kwenye target.
Changalamato.
Linaitwa changalamato. Ushawahi kumuona mtoto anapodanganya danganya? Yani yule kawaweka kawafanya wale watoto wadogo kama finali yangu mimi. Bwana uko mbele mbele huko. Nyinyi mtakuja kushuhudia. Yani tusipopiga finali mimi na Mamelodi, bwana nimekaa pale. Nisipopiga finali au nusu finali, yani mimi nusu finali naweza nikakutana na nani yule? Na Al Ahly. Na Al Ahly akiingia kwenye 18 zangu, mechi ya kisasi. Tunakwenda na ule msemo no street not surrender. Sisi ni askari. Unakumbuka tulitokaga nao sare hapo. Alafu kule kwaka kaenda kanipiga kule. Yani katika ambao timu ambao waga nakuwa na hasira nao, mtu akinifunga. Yani mechi inayofuata na kwenda kama nyuki. Angalia nilipompigia yule pia Winome yule nani Belezadani. Mpaka leo barani Afrika mpaka Ulaya kote Yanga inaogopwa duniani kote. Na ndio maana hata juzi kuja sikiliza hata CAF juzi pale umeposti baada ya kuingiza timu mbili Tanzania. CAF wameposti anasema Yanga na ni Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Kwa watoto wa Mudi kinachowasaidia ni ukinyemba tu. Hamna mpira mna.
Kwani mtoto Mudi na mpira jamani, nyinyi mashahidi wana mpira mtoto wa Mudi ni ukinyemba tu ndio unaowasaidiaga saidiaga. Wewe mpaka kafu kule unajua kabisa watoto wa Mudi na ukinyemba. Wanasema mawizard from to Tanzania. Jamani, kafu kule amesemaje kule? Waambieni watoto wa Mudi kafu kule amesema. Narudia tena anasema Tanzania yaingiza timu, yani wale yaingia timu moja na mchawi mmoja au mimi muongo jamani?